Darsa yetu ya leo kitabu Tahara, babul wudu. Tumeingia babul wudu, mlango wa wudu, hadithi ya 30 katika mfululizo wa kitabu hichi na hadithi ya pili katika babul wudu. Hadithi tunaisoma ni hadithi ya Humran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an Humrana anna Uthmana daa biwudu'in faghasala kaffayhi thalatha marrat thumma tamadmada wastanshaqa wastanthara thumma ghasala wajhahu thalatha marrat thumma ghasala yadahu al-yumna ila al-mirfaq thalatha marrat thumma al-yusra mithla dhalik thumma masaha bira'sihi thumma ghasala rijlahu al-yumna ila al-ka'bayn thalatha marrat thumma al-yusra mithla dhalik thumma qala ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam tawadda'a nahwa wudu'i hadha, muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Humrana anasema anna Uthmana daa biwudu'in, hakika Uthmani aliitisha chombo cha maji ya kuchukulia udhu. Faghasala kaffaihi, akakosha viganja vyake vya mikono miwili. Thumma thalatha marrat, mara tatu. Thumma tamadmada, kisha akasukutua mdomo. Wastanshaqa, kisha akapandisha maji puani. Wastanthara, na akayatoa yale maji puani na uchafu wake. Thumma ghasala wajhahu thalatha marrati, kisha akakosha uso wake mara tatu. Thumma ghasala yadahu al-yumna ila al-mirfaqi thalatha marrati, kisha akakosha mkono wake wa kulia hadi kwenye kiwiko mara tatu. Thumma al-yusra, kisha akafuatizia na mkono wa kushoto, mithla dhalika, mfano wa alivyofanya mkono wa kulia, kwa maana mara tatu. Thumma masaha birasihi, kisha akapaka kichwa chake. Thumma ghasala rijlahu al-yumna, kisha akakosha mguu wake wa kulia, ila al-ka'baini, hadi juu ya fundo mbili, thalatha marati, mara tatu. Thumma al-yusra mithla dhalika, kisha akafatizia na mguu wake wa kushoto mara tatu. Thumma qala, kisha akasema Uthmani radza Allah ziwe juu yake, raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemuona mtume wa Allah rahma na amani zimshukie juu yake, tawadda nahwa wudhui hadha, alitawadha mfano wa udhu wangu huu mnauona. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii iko kwa Bukhari na Muslim. Hadithi hii kwa Bukhari nambari 1934 na Muslim ni hadithi nambari 226. Kuna maneno yametumika katika hadithi hii. Daa bimaana talaba alwudu, aliitisha chombo cha kuchukulia udhu. Wadhu bifathi alwawi, neno wadhu kwa kuweka harfu wau fatha, ismu lilmai alladhi yutawaddau bihi, ni jina la maji yanayochukuliwa udhu. Wa amma bidhammi, amma wudhu kwa kuweka harfu wawi dhamma, fasmu lilfi'li, ni jina la kitendo chenyewe cha kuchukua udhu. Kafaihi, neno kafaihi tathnia kaf, ni uwili wa neno kaf, ambayo walkafu hiya raha ma'al asabi', ni ganja pamoja na vidole vyake. Hii inaitwa kaf, kama Kiswahili tunavyoita kofi. Muthanna jamuhu kufuf, ni neno ambalo limekuja kwa dhamir ya vitu viwili, wingi wake ni kufuf au akufa. Akuf ina wingi mara mbili, kufuf au akuf, yote ni jamu yake. Wahadduhu mafsali dhira, na mipaka yake ni kuanzia katika eneo hili la linalotenganisha dhiraa.
Sumiyati kaffa, imeitwa neno mkono sehemu hii kuwa ni kaffa lianna al-insana yakufu biha an nafsihi, kwa sababu mtu hujizuia nayo au hujikinga kwa kupitia ganja lake. Tamadmada, neno tamadmada, almadmadatu an yaj'ala alma fi fami, ni kuweka maji kwenye kinywa. Wa kamaluha, na ukamilifu wa tamadmad, an yudirahu fi famihi, ni kuyazungusha yale maji kwenye mdomo ili uweze kutoa ule uchafu uliogandana au ulio katika ncha za meno au fizi za meno. Thumma yamujjuhu au yablughuhu, kisha unayatema au unayameza. Wajhahu jamul wajh, neno wajh ni wingi wa wajhi, wujuhu, neno wujuh ndio wingi wa wajh. Wa huwa ma tahsulu bihi almuwajaha, ni ile sehemu ambayo ndio unawaelekea watu. Wa hiya almuqabala, na unawakabili watu. Wa hadduhu, na mipaka yake, min manabiti, kuanzia katika maoteo, min manabiti sha'ri ra'si, kuanzia katika maoteo ya nywele, ar-ra'sul mu'tada, uso wa kichwa cha kawaida, ila muntaha al-lihyaini, katika mpaka hadi katika mwisho wa kidevu, tulan, urefu. Wa min al-udhuni, na kutokea sikio, ila al-udhuni ardhan, kwenda sikio lingine kwa mapana. Huo ndio uso. Yu'khadhu hadduhu shar'i min ma'anahu lughawi, mipaka ya uso kisheria imetoka kwenye upande wa lugha. Haithu lam yajri lahu haddun fi shar'i, kiasi ambacho wanawachuoni wa fiqhi hawajaleta tafsiri nyingine tofauti na hii ambayo wameiweka wanawachuoni wa lugha kuelezea mipaka ya nini ya uso. Ile ile mipaka ya uso walioizungumza wanawachuoni wa lugha na wanawachuoni wa ilmu ya fiqhi pia wameitumia ile ile. Kwa hiyo maana ya uso kisheria na kilugha ni maana moja. Istanshaqa, neno istanshaqa, yuqalu istanshaqa alma, mtu amefanya istinshaqi kwa kutumia maji. Yastanshiquhu istinshaqan, adkhala alma fi anfihi wa jadhabahu, ameingiza maji puani mwake na akawa ameyapandisha. Liyanzila ma fihi, ili yatoke yale yaliyoko puani. Falistinshaqu, ama istinshaqu maana yake jadhbul ma ila dakhili al-anfi, ni kuyapandisha maji yakaingia wapi? Kwenye matundu ya pua. Istanthara yuqalu nathara shay yantathiruhu nathra. Nathara shay, mtu amefanya istinthari ya kitu, ramahu muntashira au mutafarriqa, amekitupa kikiwa kimetawanyika. Wa minhu ikhraju ma fil anfi min makhatin wa ghairihi bilma, na kwa maana hii ndiyo imechukuliwa kutoa maji yaliyoko puani na uchafu wake yakiwa yametawanyika, kwa sababu huyatoi kwa utaratibu, kwa sababu una pushi kwa kutumia nini pua yako na hewa iliyoko puani. Falistinthar, ama neno istinthar, ikhraju lmai min al-anfi ba'da al-istinshaqi, ni kuyatoa maji kutoka puani baada ya kuwa ulisha yapandisha kwanza. Kwa hiyo unaanza kuyapandisha yakaingia hadi juu, alafu kisha unayapushi yakafanya nini, yakatoka, ili yatoke pamoja na nini, na ule uchafu uchafu ulioko puani. Qala Ibn Qutayba wa ghayruhu, amesema mwanawachuoni anaitwa Qutayba na wengineo, alistinshaqu walistinthar wahidu, neno alistinshaqu na istinthar ni moja. Wa qala al-Karmani, Al-Karmani anasema inna hadha alhadithu, hakika hadithi hii, inna hadha alhaditha dalilun ala qawli man qalu, ni dalili ya kauli ya wale waliosema anna al-istinthara huwa ghairu al-istinshaqi, istinthari inatofautiana na istinshaq, ni vitu viwili tofauti. Istinshaq ni kupandisha maji puani, istinthari ni kuyatoa kutoka puani. Kwa hiyo wametumia dalili ya hadithi kwa sababu imetaja mambo mawili kwa pamoja, yangekuwa na maana moja yasingetajwa kwa Kwenye sentensi moja au kwenye jumla ya hadithi hii hii moja. Wa huwa sawabu, na hii ndio iliyo sahihi. Falistinshaqu huwa idkhalu alma'i dakhil al-anfi, istinshaqu ni kuyaingiza maji puani, ndani ya pua. Anna al-istinthar walistinthar ikhraju alma'i minhu, ama istinthari ni kuyatoa maji kutoka puani. Ila harf ila iliyotumika hapa, qala an-nuhatu, wamesema wanawachuoni wa ilmu nahwi, taati liintihai alghaya zamania walmakania. Neno harfu ila inaweka kikomo ima cha wakati au cha sehemu. Ikitumika ila sehemu kwenye sentensi huwa inamaanisha kile kilichotajwa ndio ukomo wa kile kitu. Kama ni wakati ndio ukomo wa wakati wake, kama ni sehemu ndio ukomo wa nini, wa ile sehemu, kama ilivyokuja katika hii mifano. Mfano wa zama, thumma atimmu siyama ila al-layl. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kisha kamilisheni funga inapoingia ni usiku, sio tu tuikamilishe kwenye usiku wenyewe, inapo pale pale inapoanza usiku ndipo tukamilishe funga zetu. Na hii ni ila iliyotumika kwenye zama. Ama kuna ile iliyotumika kwenye sehemu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema subhana alladhi asra bi'abdihi minal masjidil harami ila almasjidi al-aqsa, ila almasjidi al-aqsa. Imemaanisha Allah subhanahu wa ta'ala amemtoa mja wake kutoka Masjidil Haram, kutoka wapi? Maka, ila almasjidi al-aqsa, mpaka hadi kwenye Masjidi al-Aqsa ya Palestina, ndiyo kikomo alikokuwa ameishia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuonesha kwamba hii ni ila inayoonyesha mipaka ya. Kwa nini ameileta hii? Kwa nini ameileta hii ila? Inamaanisha kikomo, na ila imeonyesha kikomo cha zama na kikomo cha nini? Cha wakati. Tukirudi kwenye hadithi, kuna maneno yametumika na ila imetumika, thumma ghasala yadahu al-yumna ila almirfaqain thumma ghasala rijli ila alka'bain. Tuko pamoja? Ndio maana akataka kuifasiri hii ila inafanya kazi gani. Amma ma ba'da ila fayajuzu an yakuna juz'uhu minhu au kulluhu dakhilan fi ma qablahu. Kile ambacho kinakuja baada ya harfu ila, ima kinaweza kikajumuishwa na kile kilichopo kabla yake chote, au sehemu baadhi ya kile kilicho baada ya harfu ila. Kwa maana alivyosema ilal mirfaqaini, ina maana ma'al mirfaqaini. Ilal ka'baini maana yake ni ma'a al ka'baini, pamoja na kiwiko na pamoja na fundo mbili za miguu. Hii ndio maana akataka kufafanua hili neno. Almirfaqu bi fathi almimi wa kasri alfa wa bil'aksi. Neno mirfaq kwa kuweka fathi mim na kuweka kasr fa inaweza ikawa ni mirfaq au marfaqi, kwa kugeuza hizi shakli mbili. Mirfaq kwa kuweka mim kasr alafu fa fatha, au kageuza mim ukaweka fatha, fa ukaweka kasr, ikawa ni marfaqi, yote bimaana wahid. Lughatani, hizi ni lugha mbili ambayo zinamaanisha huwa mafsali adhirai, ni matenganisho, sehemu ya kutenganisha dhiraa fil adudi. Hii ni nyama iliyo juu ya kiwiko hapa inaitwa nini? Adudi. Kwa hiyo hii sehemu iliyotenganisha kati ya dhiraa na adudi ndio inaitwa mirfaq. Al-adudu jamuhu marafiq, neno mirfaq wingi wake ni marafiq, wa huma mirfaqani, kijumuisha mkono wa kulia na mkono wa kushoto zote zinaitwa mirfaqani. Summiya mirfaqa, imeitwa mirfaqa li'annahu yartafiqu bihi fil ittikai wa nahwu. Hii imeitwa mirfaq kwa sababu mtu hutumia kwenye kuegemea. Ukiwa umeketi sehemu unakuta umejiegemeza, kama ni kwenye kochi, kama ni kwenye kiti kama hivi, inatumika kwenye kuegemea, ndio maana ikaitwa mirfaq, kitu ambacho kinakuwa kama kinakubeba. Tayib.
Wayajuzu fihi fathi almimi ma walfa marfaq ala an yakuna masdara, kwa kutumia hili neno kwenye masdar. Ila alka'bayn, neno ka'bayn tathniyat ka'ab ni uwili wa neno ka'ab. Huma al'azmani ni mifupa miwili, annatiani inda multaqa saqi bilqadam, ni sehemu iliyoota katika makutano ya nyayo na nini na mundi au na saq. Tuko pamoja? Hii mifupa miwili iliyo kwenye miguu inaitwa kaab. Lihadithi Nu'man bin Bashir fi sifati salah fara'aytu ar-rajula minna yalsiqu ka'buhu bi ka'bi sahibihi. Hadithi ya Nu'man bin Bashir inafafanua majina ya hii mifupa miwili iliyotenganisha kati ya unyayo na nini na mundi. Inasemaje hiyo hadithi? Inasema faraaitu rajula minna, huyu sahaba Nu'man anasema nilikuwa naona mtu katika sisi, yalsaq, anagusanisha ka'b, ule mfupa wa mundi wa mguu wake na mfupa wa mguu wa mwenzake wakati wamesimama kwenye nini? Kwenye safu. Masaha biraasihi, neno masaha biraasihi, masaha yataadda binafsihi, ni neno ambalo linafanya kazi kujitegemea. Na harfu ba biraasihi hii ni zaida katika lugha, muakkidatun anna almasha huwa liumumi ras, na yenyewe imefanya kuleta taukidi kwa ajili ya kumaanisha kwamba kupaka ni kwa kichwa kizima, sio sehemu ya baadhi yani ya kichwa, bali kupaka ni kichwa kizima. Qala ba'dhum inna alba huna litab'idhi, baadhi ya wafuqaha wanasema ba iliyopo hapa inamaanisha kupaka baadhi ya sehemu ya kichwa, lakini qala Ibn Jawni, mwanachuoni wa lugha huyu, anasema ahlul lugha la yaarifuna anna albaa ta'ti litab'idh, hawajapatapo kujua kwamba yani hawana katika utaratibu wa lugha eti ba inafanya kazi ya kutaja kitu baadhi, kuonesha kwamba haitumiki, isipokuwa fuqaha huwa wanaleta hii maana. Sasa tuingie kwenye kupata fiqhi ya hadithi hii, ahkamu alfiqhiyya almawjuda fi hadha alhadith. Hadha alhadith ja'alahu almuallif rahimahullahu ta'ala aslan fi bayani sifati wudhu'i nabii sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii tunzi wa kitabu hichi ambayo ni Ibn Hajar al-Asqalani ameifanya hadithi hii kuwa ndiyo hadithi ya msingi au hadithi mama kwenye kuelezea sifa ya udhu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama mtu anahitaji hadithi iliyojitosheleza kunako na kuelezea namna alivyokuwa anachukua udhu Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni hii hadithi inamtosha, kwa sababu imeelezea nyajibu za udhu na nguzo za udhu na sunani za udhu na mustahibat alwudhu, yote imekusanya, kwa sababu imeelezea udhu wa Mtume kama ulivyo pasipo kutenganisha cha wajibu ni hichi, cha nguzo ni hichi, cha suna ni hichi, cha mustahabu ni hichi. Imeelezea vitu vyote, na maswahaba walikuwa wanapokea vyote walivyokuwa wanavifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam pasipo kuhoji, hichi ni cha wajibu, hichi ni cha sunna, hichi ni cha nguzo au hichi ni mustahabu. Wao walikuwa wanapokea mapokezi na wanayafanyia kazi kama yalivyo. Wajala mabadahu min alahadithi wariwayat mukammilat la. Na pia mtunzi wa kitabu hichi kuna hadithi ambazo ameziorozesha baada ya hii kuwa zile zinajazilizia jazilizia tu, lakini hadithi ambayo hasa ndiyo iliyo sheheni na iliyokamilisha namna ya udhu mzima ni hii ambayo tumeisoma na ndiyo tunaifafanua. Jambo la pili tunalojifunza, yambaghi liman yuridu ibada min alibadat, yampasa mtu ambaye anahitaji kufanya ibada katika aina za ibada zozote zile, wa minha alwudu, na miongoni mwa ibada ni ibada ya kuchukua udhu wa tahara na kujitoharisha, An yastaidda laha biadawatiha, ajiandae kwa kuviandaa vyombo vyake. Unataka kukoga janaba, hiyo ni kujitoharisha. Andaa kwanza maji na sehemu ya kukogea na mazingira. Hii ndio hadithi inavyotufunza, kwa sababu hapa Uthmani aliitisha chombo ambacho kimeandaliwa maji ya kuchukulia udhu, kuonyesha kwamba unatakikana ujiandae. Tayib, lialla yahtaji ila dhalika athnaya adaiha, ili usije kuanza kuhangaika wakati umeshataka kufanya nini, kuchukua huo udhu au kutekeleza ile ibada. Istihbabu ghasli alyadaini thalatha, ni jambo ambalo ni mustahabu katika udhu kwa mtu anayetaka kuchukua udhu aanze kwanza kukosha viganja vyake vya mikono mara ngapi? Mara tatu, kama ilivyotaja hadithi. Kabla idkhalihima fi ma'i alwudhu'i inda alwudhu'i, kabla ya kuanza kuingiza mkono wako kwenye chombo kilichojaa maji ya udhu ili uanze kuchukua udhu, kwanza kinachokupasa ni wewe kukosha viganja vyako vya mikono kwanza, kwa sababu hichi kiganja cha mkono ndio chombo cha kutolea maji kutoka kwenye chombo kuhamishia kwenye viungo. Sasa hichi chombo ambacho utakuwa unachotea maji kwanza kinatakiwa kiwe kimefanya nini? Kisafi na tahara. Wa huwa sunnatun bil ijma', na kitendo hichi cha kukosha viganja vya mikono ni katika sunani alwudu, ni suna za nini? Za udhu kwa makubaliano ya jumhuri ya wanawachuoni. Wadalilu ala anna ghaslahuma sunna faqat, na dalili inayotuthibitishia kwamba kuosha viganja vya mikono wakati wa kuchukua udhu ni sunna, huwa annahu lam yati dhikru ghaslihima fil aya, kukosha viganja vya mikono haijatajwa kwenye aya inayotuwajibishia kuchukua udhu. Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuamrisha kuchukua udhu, katika vipengele alivyoviorozesha hajasema tukoshe viganja vya mikono kwanza kabla ya kuanza kuchukua udhu. Hii ndio dalili inayotuonyesha kwamba hukumu hii yake ni nini? Ni sunna na wala sio wajibu. Ingelikuwa ni wajibu ingelitajwa kwenye aya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, idha qumtum ila salah, mnaposimama kusali, faghsilu wujuhakum, ameanza uso, osheni nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu, ila almarafiq, mpaka hadi kwenye viwiko, wamsahu biruusikum, na pakeni vichwa vyenu, wa arjulakum ila alka'bayn, na osheni miguu yenu mpaka hadi kwenye nini? Kwenye vifundo viwili. Hapa kukosha viganja vya mikono haipo, lakini kwenye hadithi ya Uthman imetaja kukosha viganja vya mikono kabla idkhalihima fil ina, kwamba Mtume alikuwa anakosha mara tatu kabla ya kuanza kuyagusa maji na mikono yenyewe, anamimina pembeni, anakosha viganja vyake vya mikono vinakuwa safi mara tatu. Sasa ndipo anaanza kuchota maji kutumia kiganja chake alichokisafisha, ndipo anaanza kuchukua udhu. Kwa hiyo sio wajibu, bali ni nini? Ni sunna kukosha viganja vya mikono kabla ya kuanza kuchukua udhu. Wa inma yadullu ala istihbabi wa hadhihi qa'idata usuliyya, na hii ni qaida ya usulu kwa kutizama dalili mbili, dalili ya hadithi na dalili ya aya, ikatupatia kwamba hukumu yake ni nini? Ni mustahab. Istihbabu tayammun fi tanawuli ma'i alwudu, pia tunapata kuwa ni sunna, ni mustahab kuanza na upande wa kulia kwenye vitu viwili viwili, mikono miwili, miguu miwili, tunaanza na wa kulia. Hii ni mustahab. Fatakuna liyadu lyumna hiya almutanawilu lahu, inakuwa mkono wa kulia ndio ambao tunaanza kufanya nini? Tunaanza kuosha, lakini pia ndio wenyewe kuchotea nini? Kuchotea maji kutoka kwenye chombo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yujibuhu at-tayammun, alikuwa anapendelea kila jambo bora na kila jambo zuri atumie mkono wa kulia. Usije ukachanganya hata kwenye kustanji, stinjani uchafu. Kwa tunasema ni katika mambo yaliyokuwa ya fadhila na mazuri alikuwa anatumia mkono wa kulia. Niwaulize swali kabla sijafika mbele. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia mkono wa kulia kwenye vitu vizuri, kwenye kupandisha maji puani na kuyatoa tunatumia mkono gani? Kupandisha na kuyatoa. Naam, Tunapandisha kwa kutumia mkono wa kulia, na kuyapenga tunatumia mkono wa kushoto kama ilivyo istinja. Naam. Japo kwa wengine wanasema hata kupenga unaweza kupenga na mkono wa kulia, lakini al-afdal ni kutumia mkono wa kulia wakati unayachukua kwenye chombo unayapandisha puani, lakini wakati wa kutoa kwa sababu ni uchafu unatumia mkono wa kushoto. Tayib, wujubu al-madmada wal-istinshaq. Tumeonesha kwamba hadithi inaonyesha kwamba kusukutua mdomo na kusafisha pua ni wajibu katika nyajibu za nini? Katika nyajibu za nini? Za udhu. Haya, ni wapi imetajwa katika aya kwamba kuna al-madmadatu wal-istinshaq? Imetajwa wapi? Si kwenye kukosha viganja vya mikono amesema haijatajwa kwenye aya, ndio maana inabaki kuwa nini? Ni sunna. Sasa mbona kwenye kusukutua mdomo na kusafisha pua amesema ni wajibu? Kwenye aya iko wapi? Aya si tumeisoma, idha qumtum ila sala faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Mbona hapa kwenye kusukutua mdomo na kusafisha pua anasema ni wajibu katika nyajibu za udhu? Iko wapi hiyo? Nani anaweza kunipa jibu? Jawabu ni kwamba Allah amesema faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Pua na mdomo viko wapi? Vipo kwenye uso. Kwa hiyo jumla ya kuosha uso ni usukutue na mdomo ambao uko wapi? Upo uso, kwenye uso, na pua ambayo ipo usoni. Tuko pamoja? Kwa hiyo inaingia katika nyajibu za kuosha uso, sio sunna. Kusafisha mdomo na kusafisha pua ni wajibu katika nyajibu za udhu, kwa sababu Allah ameamrisha kukosha uso, na mdomo uko wapi? Usoni, na pua iko wapi? Iko usoni. Kwa hiyo inaingia katika jumla ya amri ya kukosha uso. Wazi? Taib, nadhani imeeleweka. Fa innahuma dakhilani fi musamma alwajh, mdomo na pua vinaingia katika jumla ya vinavyoitwa uso. Almansusu ala ghaslihi fi ayati almaida, ambavyo vimetajwa kwenye aya inayoamrisha udhu. Lam yuqayyidu almadmada walistinshaq bi thalath, haja taja kusukutua na kusafisha pua mara tatu tatu, hajaegemeza. Walakin ma dumna alimna anna alfama wal anfa min musamma alwajh, muda wa kuwa tumeshafahamu kwamba pua na mdomo ni katika jumla ya vilivyoitwa uso, fayakfi fi istihbabi tathlithi fihima ma jaa fil wajh, itatosha kufanya kusukutua mdomo ni mara tatu na pua pia itakuwa ni mara ngapi? Mara tatu, kwa sababu amekosha uso mara tatu. Kwa hiyo pua na mdomo pia nako tutafanya mara ngapi ngapi? Mara tatu tatu. Istihbabu al-istinthar ba'da al-istinshaq, pia ni sunna kuyatoa maji puani baada ya kuolisha yapandisha. Qala al-ulama wa yajuzu bal'uhu, inajuzu kuyapandisha yakaenda ndani. Istihbabu tathlith, japokuwa ukiyapandishia puani unaweza kutoa machozi kwa sababu yanaingia uchungu, si kawaida, yani sio njia yake ya kawaida. Kuyaingiza yataenda, lakini yatakufanya nini? Yatakutia maumivu. Tuko pamoja? Kwa sababu njia ya pua na njia ya mdomo zina mawasiliano, kwa mbele zina makutano, na ndio maana afana Allah jami'an, Allah atupe afya njema na atuepushe na maradhi. Mtu akishindwa kula huwa anawekewa mpira wapi? Hamjiulizaji kwa nini huwa hawekewi kwenye mdomo huo huo? Mimi hilo swali najiuliza, lakini sijapata jawabu. Nani mwenye jawabu ambao labda amepitia kwenye udaktari? Mbona hawa haingiziwi mpira kwenye mdomo, anaingiziwa tena kwenye pua? Eti si ndio mtu akila anakula kwa kutumia nini? Mdomo. Kwa nini akikwama kula kwa kutumia mdomo na ile hali njia ya mdomo iko wazi zaidi, kwa nini asipitishiwe mpira huo huo kupitia mdomoni, anapitishiwa puani? Atakuwa anahangaika kutoka.
Chakula kidaka ni chakula kidaku, lakini.
Allahu a'lam. Naam.
Lakini puani.
Basi tazidi kuwauliza wataalamu zaidi. Istihbabu tathlithi fi ghasli alwajhi walmadmada, ni sunna kufanya kukosha mara tatu tatu katika kuosha uso na kusukutua mdomo, walistinshaqi, na kupandisha maji puani, wa ghasli alyadaini, na kukosha mikono miwili, warijlaini, na miguu miwili. Fakullu hadhihi al-a'dha yustahabu tathlithi fiha, hivi viungo vyote ni sunna kukosha mara tatu tatu. Wujubu ghasli alyadaini ma'a almirfaqain, ni wajibu kukosha mikono miwili mpaka hadi pamoja na nini? Na vifundo vyake na viwiko vyake, kwa sababu tulisema ila inamaanisha pamoja na kile kilichotajwa, kinaungana na kile kilicho nyuma ya ila. Allah anatuambia tuoshe mikono yetu ila almirfaqain, katumia ila ambayo itamaanisha pamoja na kile kilichotajwa kabla yake. Ujubu mashu ras, ni wajibu kupaka kichwa. Na kichwa tukisema kichwa ina maana ni kichwa kizima. Qala Sheikhul Islam, ittafaqa al-a'imma ala anna as-sunnah mashu jami' ar-ra'si kama thabata bil ahadithi sahih. Wamekubaliana wanawachuoni wote kuwa kupaka ni kichwa kizima kama ilivyothibiti katika hadithi sahihi. Almasu mabniyun ala takhfif fala yushra'u takraruhu. Kupaka imejengewa kwenye kuepesisha. Ndio maana Allah hajatuamrisha kwenye kichwa tuoshe. Mbona huku kwingine tumekosha, huku kwingine tumefanya nini? Kwenye kichwa tunaambiwa tu tupake, kwa sababu Allah ametupa wepesi kwenye udhu. Ingelikuwa kila inapofika wakati wa kukosha, wa kuchukua udhu, tunatakiwa tukoshe vichwa, ingeliuia vigumu watu wenye nywele nyingi. Hayo maji ya kukoshea hicho kichwa mpaka hadi kienee maji chote yako wapi? Akina mama wangepata tabu, wanaume wenye nywele nyingi pia wangefanya nini? Wangepata tabu. Ama sisi wenye vipilipili isingekuwa ni shida. Tuko pamoja. Lakini mtu ambaye ana nywele nyingi kwake nini inamkera kama ingeliamrishwa kufanya nini? Kukosha kichwa. Lakini Allah kaepesisha akatuambia tupake. Kwa kuwa kupaka kwenyewe iko kwenye mlango wa kuepesishwa, pia haitakiwi kurudia rudia. Unakuta mtu anapaka mara ngapi? Mara tatu kichwa. Kwenye kichwa huwaga hakuna kurudia, bali ni hiyo hiyo moja. Ni hiyo hiyo moja inatosheleza. Unaanza mwanzoni mwa maoteo ya nywele upande wa mbele, alafu kisha unarudisha mbele, nyuma kwenye kichogo, alafu unaleta tena mbele, ili uzioshe, uzipake nywele juu na juu na chini. Ukizipeleka hivyo umezipaka juu, ukizirudisha tena huko umepaka ubavu mwingine. Tuko pamoja? Na hayo hayo maji uliyopakia kichwa ndio haya hayo utakayopakia nini? Masikio, kwa sababu masikio yako kwenye kichwa. Masikio sio kiungo kingine, bali yanaingia katika, kama ilivyo mdomo na pua vimeingia katika kiungo uso, pia hali kadhalika masikio yameingia katika kiungo kichwa. Kwa hiyo yale maji unaopakia kichwa ndio yale yale maji unaopakia nini? Masikio. Tayib. Almashu mabniyun ala takhfif fala yushra'u tikraruhu wa inama yuqtasaru fihi ala marra wahida, itatosha mara moja. Yuqbilu almasih, ataanzia mbele mwenye kupaka, biyadaihi, kwa mikono yake miwili, thumma yudbiruhu, kisha anaipeleka nyuma, liyaumma almasha jamia arrasi, ili kupaka ienee kichwa kizima. Aludhunani min musamma rasi, na masikio mawili yanaingia katika jumla ya kichwa. Ama masikio yako usoni jamani, masikio yako kichwani. Allah aliposema wamsahu biruusikum, pia ametaja na masikio kama ilivyokuja waghsilu wujuhakum, na mdomo, pua imeingia. Hali kadhalika ilivyotaja kwenye kupaka kichwa, na masikio pia amefanya nini? Na kwenye kupaka kichwa watu wengi wanakosea, unakuta anajaza maji kwenye nini? Kwenye ganja la mkono, alafu anakuja kuyashindilia kwenye kichwa hivi. Hapana, cha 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 cha. Au mwingine anachukua anamwagia hivi. Hapana, hiyo si sahihi, bali loanisha nini? Mikono yako, ndipo upake ule ubichi ulio kwenye mikono ukapakia kichwa, na hali kadhalika utapakia na nini?
Masikio ndani na nje. Lidha fa inna almashru'a an yumsaha bima'i ras, hivyo ndivyo ilivyoamrishwa masikio yapakwe na maji yale yaliyopakia kichwa. Wala yukhadhu lahuma ma'an jadidin ghaira ma'i arras, wala huwezi ukachukua tena maji mengine mapya ili uweze kusafisha masikio, bali ni yale yale maji uliyopakia kichwa ndio hayo hayo utakayopakia masikio yako. Fil hadithi tasrihi biwujubi ghasli rijlain, pia hadithi imeweka wazi kabisa pasipo kumumunya maneno, pasipo kuleta sentensi ya mafumbo, bali imetaja miguu inakoshwa. Na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiyo tafsiri ya nini? Ya Qur'an. Inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi nimepewa Qur'ani na mfano wa Qur'ani. Inna nahnu nazzalna inasemaje hiyo? Tutosheke na hii kwamba mimi nimepewa Qur'ani na mfano wake ambao ni nini? Ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hadithi hii imekuja kututafasiria miguu inafanywa nini, kwa sababu kwenye riwaya za usomaji wa hii aya inaweza ikasomwa wamsahu biruusikum wa arjulikum kwa kuweka kasri nini? Rijil, lamu ya nini? Arjul, au kaleta wa arjulakum. Ikiwa utasoma wa arjulikum itamaanisha miguu inapakwa, na kama utasoma kwa wa arjulakum, hii miguu itakuwa imeatifiwa na vile vinavyofanya nini, vinavyokoshwa. Na kiraa zote mbili ni sahihi. Sahihi kwa sababu gani? Kwa sababu miguu inakoshwa wakati wa kukoshwa na itapakwa wakati wa nini? Wa kupaka. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu aliyo msafiri au aliye muqimu aliyovaa khufi mbili. Khufi ni viatu ambao vina material, ima vinaweza vikatengenezwa material ya plastiki au material ya ngozi, lakini zamani walikuwa wanatumia ngozi kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyepesi soli yake na nani yake ya juu ni kitu kimoja, inakuwa kama soksi tu. Sasa lilmuqim, kwa mtu ambao ni mkazi si msafiri, akinuilia yeye kupaka khofi zake, anapaka yauman wa laila, anapaka juu ya miguu yake usiku na mchana masaa 24. Amma almusafir thalathatu ayyam wa layalihinna, anapaka michana mitatu na usiku zake ngapi? Tatu. Ina maana ni masaa 70 ngapi? 72. Sasa aya kama tutasoma kwa qiraa ya wa arjulikum ila alkaabain, inamaanisha kupaka wakati wa kufanya nini? Wa kupaka miguu miwili ukiwa umevalia khufain. Na ukiwa sasa, aya imekuja kutoa maana ya kuwa si ya kupaka hapa, kwa sababu kupaka huwa haifikii kwenye kaabu mbili. Sio, umenielewa? Karina inayoonyesha kwamba hapa haimaanishi kupaka ni aya ilivyokuja kumalizia ilal kaabaini. Kwenye kupaka hakufikishi kwenye nini? Kwenye fundo, bali kupaka huwa ni juu ya nini? Juu ya unyayo. Wacha nioneshe pembeni ili iweze kuonekana. Kupaka, ukitaka kupaka unapaka hii sehemu tu, hii sehemu ya mwanzo, wala hupaki kisigino wala hupaki hizi fundo mbili. Kupaka ni hivi peke yake, hivi peke yake. Sasa aya imetutoa kwenye maana ya kwamba hamaanishi kupaka kwenda kwenye kukosha, kwa sababu imetaja ni kaabu mbili, na kwenye kupaka huwa hakuna kaabu mbili. Si nimeeleweka? Kwa hiyo na hadithi pia ikaja ikaleta ufafanuzi zaidi, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifafanua hii aya kwa maneno yake, amefafanua hii aya kwa matendo yake, amefafanua hii aya kwa maswahaba kutawaza, kisha wakafanya nini? Akakiri.
Kunaye sahaba alikosha kwenye mguu wake, akawa ameacha nyuma ya kisigino chake kialama ambacho hakijafikwa na maji usawa wa ukucha. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, wailul lil aqabi minan nar, adhabu kali itakuwa ni juu ya wale ambao watu wa visigino, kwa maana wataadhibiwa wenye visigino wasioosha visigino vyao vizuri, kuonyesha kwamba aya imemaanisha kukosha na wala si kupaka. Maana mbili zimetupa dhahiri kwamba aya moja kwa moja inamaanisha kukosha. Tuko pamoja? Tayib. Tumefika kwenye kipengele na aywa. Fil hadithi tasrihu biwujubi ghasli rijlain, hadithi imeweka wazi kwamba miguu miwili inakoshwa. Warad ala man qala bimasihihima, na hadithi hii inawaradi na kuwajibu wale ambao wamesema kwamba miguu inafanya nini? Inapakwa. Fihi wujubu tartibi ghasli al-a'dha'i wal muwalat bainahuma au bainahum. Pia hadithi hii inatufunza kwamba kwenye udhu kuna utaratibu, tuende kwa utaratibu kama vilivyopangiliwa hivi viungo, tusiende tukapishanisha, ukaanzia miguuni ukaja kichwani ukaja uso, la, bali vile vile ilivyotaja hadithi kwa kuanza kuosha viganja vya mikono, kisha ukasukutua mdomo na pua, ukaosha uso, ukaenda mkono wa kulia ukafuatia mkono wa kushoto ukapaka kichwa, ukaenda mguu wa kulia ukaenda mguu wa kushoto. Hivi hivi ndivyo utaratibu unavyotakiwa kwenye udhu, wala tusirukishe rukishe wala tusipishanishe. Ma jaa fi hadha alhadith huwa wudhu nabii sallallahu alaihi wasallam alkamil. Ilivyokuja katika hadithi hii inaelezea udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uliotimia, umejumuisha nguzo za udhu, nyajibu za udhu, suna za udhu na mustahabat za udhu. Kwa hiyo haijatenganisha chochote. Ili upate fadhila zote za udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fuatizia hii hadithi ya nani? Ya Uthman. Tuko pamoja? Yambaghi lilmutawaddi wa likulli qa'imin biibadati min alibadati, yampasa mtu anayechukua udhu au yeyote anayetaka kusimama kufanya ibada, an yastahdhira inda fi'liha thalatha umur, ahudhurishe wakati anataka kutekeleza hiyo ibada, ahudhurishe mambo mangapi? Mambo matatu. Ukitaka kuchukua udhu, ukitaka kufanya ibada yoyote, kwanza kabla hujaanza kufanya hiyo ibada, hudhurisha kwenye moyo wako mambo mangapi? Mambo matatu. Jambo la kwanza, taatullah, kumtii nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Udhu ni katika ibada alizoziamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lita'dhuma alibada fi qalbi, ili ile ibada ipate hadhi kubwa kwenye moyo. Kishajua kwamba hapa natekeleza kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwenye moyo wako, hiyo ibada utaipa nini? Utaipa hadhi. Jambo la pili, taqarrubu ila Allah, kwamba unaifanya hii ibada unajikurubisha na kujipendekeza kwa Allah ili Allah akulipe yale malipo. Liyahsula ila darajati almuraqaba, ili upate daraja ya kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Fayuhsina ibadata, utaifanye vizuri ile ibada kwa kuhisi kwamba Allah ananitizama na anaifuatilia hii ibada yangu. Kwa hiyo kwa kufuatiliwa utaitekeleza kwa uzuri wake. Jambo la tatu, aliqtida bin nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kwenye utekelezaji wako wa hiyo ibada uhakikishe hivi ninavyofanya ndivyo alivyofunza nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu asiende kimazoea mazoea, wala asichukue tu kwa kuigaiga, iwe labda anamuiga nani? Mwana wa chuoni. Kumuiga mwana wa chuoni ndio kujifunza kwenyewe, kama sio mwana wa chuoni ambao ni careless. Maana inawezekana kuna mwingine ametahiniwa akawa ni mwana wa chuoni lakini akawa na mtihani wa kuwa ni careless, yaani mtu ambao anakuzakuza vitu. Tuko pamoja? Sasa ni mwana wa chuoni kwa maana ya mwana wa chuoni ambao ni mlezi. Liyahsula ala tahqiqi almutabaa, ili upate ule kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi Sallam. Jambo lingine tunalojifunza kupitia hii hadithi, alhadithu ishtamala ala alwajibat wal mustahabat. Hadithi hii imejumuisha nyajibu na sunna alladhi yanbaghi lilmuslim, ambayo anapaswa muislamu an yamtathila amru shari, katika kujimathilisha na amri ya sheria, min duni nadhari ila anna hadha wajibu au mustahab, pasipo kuanza kugawanya hichi ni sunna, hichi ni wajibu. La, ili upate thawabu zilizo sheheni na zilizokamilika, wewe usianze kugawagawa, vyote vitekeleze, iwe ni swala, iwe ni udhu, iwe ni saumu, iwe ni haji, iwe ni ibada ya kutoa, jumuisha vyote alivyovifanya nani Mtume kwenye ile ibada, malipo ili yaweze kuwa kamili. Tuko pamoja? Sio kwamba labda ukiacha sunna ibada hiyo itakuwa haikubaliki, itakubalika, lakini je, ibada hiyo itakuwa na ujira uliokamilika? Itakuwa na ujira ambao umefanya nini? Umepungua kidogo, sababu kuna vitu umefanya nini? Umeviacha katika hiyo ibada. Wa inama yafaluhu imtithala li shar'i llahi ta'ala, utatekeleza hivyo kwa kujimathilisha na sheria ya Allah, waqtidaa binabiyihi sallallahu alaihi wasallam, na kumuiga mtume wake, rahma na amani zimshukie juu yake, wa talaban li ajri, na kutafuta ujira. Wala yaati albahthi anil hukmi illa inda tarkihi, wala asianze kutafuta hukmu isipokuwa pale labda utakuwa umeacha. Liyandhura hal taraka wajiban au mustahaban, ili uweze kujua, je, hichi nilichokiacha kitakuwa ni cha wajibu ambacho kinaniharibia hii ibada au ni mustahabu ambayo haitofanya ni ibada hiyo iwe imefanya nini, imeharibika. Kwa mfano, mtu alikuwa anatawaza akaosha mkono mara moja, akaosha uso mara moja, akaosha mkono mara moja, akaosha akapaka kichwa mara moja, mguu mara moja, mguu mara moja. Baadaye anaambiwa, mbona umeosha mara moja moja? Hapa sasa ndio anaweza akaanza kurejea kujiuliza, kwani nikiosha mara moja ni wajibu au ni sunna? Kuongeza zaidi ya mara moja, itakuta kuongeza zaidi ya mara moja ni sunna. Kuta ni sunna, basi kwa kuwa tayari umeshamaliza ile kuchukua udhu, hautorudi tena kufanya nini? Kuchukua udhu. Lakini kama ndio naanza, hudhurisha kutekeleza vyote vilivyo. Tuko pamoja? Naam. Amma albahthu alilmi wa ma'rifati alahkami fayarifu hadha wa hadha. Ama kutafuta, je, kutenganisha kwa ajili tu ya kujiongezea maarifa, hii haina shida. Hii haina shida. Kujua hii ni sunna, kusukutua mara tatu tatu ni sunna, kuosha mkono mara tatu tatu ni sunna, kurudia mara kadhaa ni sunna, hii haina shida. Lakini wakati wa kutekeleza, wewe fanya nini? Tekeleza ili thawabu zifanye nini? Ziwe ni nyingi zaidi. Naam, lam yusarrah fi hadha alhadith bilmadmada walistinshaq bighirfatin wahida au biakthar. Hadithi hii haijaweka wazi kusukutua mdomo na kusafisha pua au kuyapandisha maji puani kuwa ni mara ngapi, ni mara moja au ni mara zaidi ya moja. Waqad yukhadhu minhu al-awwal, lakini tunaweza tukachukua kwamba ni mara moja. Lianna dhikru tikraru ghaslu alwajhi walkaffain, kwa sababu imetajwa kurudia rudia kwenye kukosha uso. Kwa hiyo ikiwa uso tunaosha mara tatu, ambao pia hukumu ya mdomo na pua imechukuliwa kwenye uso, hali kadhalika istinshaq na almadmada inakuwa ni mara ngapi ngapi? Ni mara tatu tatu, kwa kuchukua kwenye nini? Kwenye uso. Wa atlaqa akhdha alma'i lilmadmadati walistinshaq wa hadith Abdullah bin Zaid yadullu ala annahuma min ghirfatin wahid. Hadithi ya Zaid inaonyesha ni choto moja. Alistinthar yakunu biliyadi liyusra. Istinthari ambayo ni kutoa maji puani inakuwa ni kwa mkono gani? Mkono wa kushoto. Walaysa fi alhadithi ma yaktadhi annahu bilyumna. Hadithi haijaonyesha tunachukua tunasafisha na mkono wa kulia. Jawazi listi'anati bi ihdari tahara, inajuzu ukamwomba mtu akuletee maji ya kuchukulia udhu au maji ya kukoga, inajuzu kwa sababu Uthmani aliomba mtu afanye nini? Amletee. Almadmadatu asluha yush'ir bitahriki.
Madmadha asili yake unatakiwa ufanye nini? Ububuje, sio uweke tu maji mdomoni ukayatema tu peke yake, bali unatakiwa yazungushe wapi? Kwenye mdomo, ili kama kuna uchafu umegandana huko pembeni uweze kufanya nini? Kusafisha. Fayudalliku ala tahriki alma fi alfami, unatakiwa uzungushe kwa kuzungusha maji mdomoni. Hichi ni kipengele ambacho tunakomea nacho hapa. Mpaka hapa tutaruhusu maswali kuhusu darsa ambayo tumeisoma au darsa tulizozisoma huko mbele. Na tumesema hii hadithi ndio hadithi mama kwenye kipengele cha kuchukua udhu. Hadithi zinazofuata zinajazilizia na kuelezea ufafanuzi zaidi, lakini hadithi ambayo imekamilisha kabisa ni hii ambayo tumeanza nayo hapa.